Na mtazamaji wa Super TV, bado tupo katika tawi la Back Town hapa maeneo ya Manzese Bakhresa. Nipo na mmoja wa wanakamati ya usafiri ambao yeye anahusika rasmi na shughuli zote ambazo tawi hili wanaliandaa kuelekea katika mechi zote ambazo Yanga huwa anacheza. E bwana, mambo vipi?
Bwana poa, kama kawaida tupo kama kawaida. Mimi kwa jina naitwa Rajabu. Nipo kwenye kamati ya usafiri na vile vile mpiga sebene. Ukiona chura wanacheza ujue kwa ajili yangu ndio nipo hapa.
Burudani zote ambazo zinaanzia safari mpaka uwanjani, wewe ndo mhusika mkuu.
Yaani kama unakuwa uwanjani kule unaiona bendera la Back Town ujue kuna watu wanacheza kule juu, ujue mimi ndo nawakilisha kila kitu.
Burudani inakuwa sio kitoto.
Sio ya kitoto, yaani unaona watu wamevua mashati nini, yani hawaelewi kwa ajili yangu mimi yani.
Wewe kama mmoja wa watu wa burudani, wewe kama mmoja wa watu ambao unasimamia usafiri kuelekea katika siku hiyo, mmejiandaa vipi tarehe 8? Maana ni siku kubwa inayosubiriwa na watu wengi sana.
Maandalizi yake ni mazuri na ni makubwa na tumejiandaa kwa kutosha kwa sababu tuna uhakika hatubahatishagi Yanga.
Matokeo unaona yatakuwa upande wenu na ni kwa goli ngapi?
Matokeo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile ni mpira dakika 90. Lakini kwa kuwa nina wachezaji wa professional na wanajua mechi za kimataifa na wa kimataifa vile vile, kwa hiyo nina uhakika wa kumtandika hata bao 3-0 ili nipate wepesi hata nikienda kwake niwe na relax, nisiumize sana wachezaji wangu.
TK Master amerejea, ITC imeruhusiwa. Ongezeko lake katika kikosi, faida yake ni ipi? Watu watarajie nini kutoka kwa TK Master? Yule yule wa msimu mmoja ulioisha, ama TK Master atarudi kivingine msimu huu?
Ase TK Master sijui kama anabadilika. Mimi nahisi TK Master ni yule yule kwa sababu kwanza ujio wake watu wengi walikuwa wamepata ubaridi na ndio maana walikuwa wanamwekea visingizio vingi vingi kutokana yeye jinsi alivyo, wanamjua nani usumbufu wake kule upande wa kule nani kulia.
Turejee katika mchezo wa tarehe 8 ambapo Al Hilal atakuwa ni mmoja wa timu itayokaribishwa kumenyana na Yanga. Unaona kuna wepesi wowote kwa Yanga ama una lipi la kumshauri Nabi kuelekea katika mchezo huo mgumu? Anacheza na timu anayoijua, anacheza na timu aliyowahi kuifundisha, anacheza na timu aliyokutana nayo kipindi anafundisha ligi ya Sudan.
Kwa kumshauri Nabi, kwa mimi binafsi kama ni mwanachama, unajua nani Nabi ni kocha mkubwa na ana uwezo mkubwa na ana upeo wa kujua kwamba mtu anaocheza naye ni mtu wa design gani. Kwa hiyo anaweza akawa akacheza mchezo ambao anajua kabisa kwamba huu mchezo unaocheza bwana mpinzani wangu kabadilika hivi, basi naye anaweza kubadilisha pale pale, kwa sababu kwanza Nabi ana kitu ambacho hata sisi huwa tunacho, kwa sababu anaweza tukasema kwamba da pale angemtia fulani ingekuwa kidogo mambo angekuwa fresh. Kwa hiyo kile kitu tunachowaza sisi Nabi na anacho kichwani kwake. Kwa hiyo akiona kosa analirekebisha papo na tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo Nabi sina pressure naye kabisa katika mambo hayo.
Njia nyeupe kuingia kwenye makundi.
Njia yetu nyeupe sana kwa sababu yani da sijui nisemeje. Njia nyeupe kwa kweli, kwa sababu mimi nikiangalia huyu Ibenge timu yake ni ya kawaida sana. Ni watu walafulafu tu, ambacho kitu ambacho tunashakielewa na tumewajenga kisaikolojia wachezaji wetu wasipate na hasira. Basi tunacheza naye vizuri na tunampiga tu kama ngoma.
Kama ngoma watu wanaenda kupigwa, kama mdundo wako ndo watu wanaenda kupigwa.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Kwa Mkapa hatoki mtu, hata mpinzani anapajua, na ndio maana sasa hivi mpinzani kwake yeye kwetu sisi anaona kawaida sana. Anajua kabisa kwamba nikicheza na Yanga mimi muda wote nakufa. Hata juzi kati alivyocheza, unaona mashabiki wake wanahesabika. Kashaingiwa na ubaridi, hana kitu.
Semaji linakwambia iwe jua mvua, hatoki mtu pale. Unaungana naye?
Kuungana nao naungana naye kwa sababu sisi tumejipanga vile vilivyo. Yanga tumejipanga vilivyo. Kila mtu anafahamu, nafikiri hakuna mtu asiyofahamu. Yanga imejipanga na tumechukua wachezaji wa gharama kutokana tunataka tufike mbali. Sio tunachukua wachezaji wa gharama ili mradi tu tusifike mbali. Tunatumia gharama nyingi ili tufike mbali. Hatuna wachezaji sisi wa kuokota okota.
Neno la mwisho kwa mashabiki kuelekea katika mchezo huu ambao unasubiriwa na wananchi wengi kwa ujumla, wanaosubiri kwa hamu mchezo huu.
Neno langu la mashabiki wakusanyike wawe kwa wengi, tukashangilie timu yetu ili ipate matokeo mazuri na wewe na imani nayo, kwa sababu timu yetu ni timu bora. Kwa hiyo wawe wapo, waje wengi ili tufurahie swala hili la ushindi wetu.
Kamati imeandaa kosta ngapi? 3, 4 au ama zaidi ya hapo?
Nafikiri Back Town watu wanapajua. Back Town tunaenda na upepo. Kwanza kitu cha kwanza tunahitaji kosta mbili. Huwa tukiona watu wanaongezeka basi tunaongeza ya tatu. Hata kama ni ya nne, sisi tukapiga simu madereva wetu tu wanaleta gari.
Asante sana.
Asante sana.
La, mtazamaji wa Super TV, huyo ni mmoja wa wanakamati wanaohusika na usafiri pamoja na Kigoma. Unachokisikia pale uwanjani basi kinatokea maeneo haya ya Back Town. Hii ni Super TV, nisogezee Yanga yangu, kauli mbiu yetu funga kazi, kusanya kijiji, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.